Francis Gaitho. Last year hapo hivyo kitu November ama ndio October around hapo hiyo time, but haikuwa December. Gaitho alikujiangwa kijani na ama boys wa Subaru wakakujanga wakambando nini yeye, wakamchukua wakamweka kwa gari wakaenda ngane hapo hivyo hivyo pale hivyo X kukawaka moto, Gaitho ameabductiwa, so ni free Gaitho, free Gaitho, free Gaitho. Hiyo campaign ikatamba ikatamba ikatamba. On day fulani sasa akapresent yango kwa koti after hiyo time ameabductiwa, akapresent yango kwa koti. After amepresentiwa kwa koti akaendanga hapo hivyo, akapatiangwa mentioning, akaambiwa sasa kuja December date 4. December date 4 Bazenga hakutokelezea, malawyers wake pia hawaku communicate, so Bazenga hakuishia. Sasa si wakaissue warrant of arrest sasa ya kumshika juu amekosa kujipeleka huko hivyo kwa koti. Ni ile makosa yenye walikuwa wanamshika nayo, walikuwa wanamshika na makosa ya ati cyber bullying, cyber harassment, hizo ma cyber crime tu. Sasa juu hizo ni kubonga mbaya juu Bazenga bedhi anakuanga na guts zingine zenye watu wengi wanaweza dai kubonga kaa yeye, but hatuwezi acha hata nicheke hapo, but hatuwezi. Sasa si Bazenga akaendanga akaekewa hizo ma crime zake. Sasa leo sasa ma DCI wameandika statement ingine hapo hivyo na akasema ni aje sasa Gaitho, wewe tunataka ukuje tena kwetu kwa sababu hukukujanga ile siku na nini. So ma DCI wanataka kumtafuta, or rather wanamwambia ajipresent, wanauliza information mwenye anaweza kuwa nayo. Gaitho naye tena akarudi akaandika statement akawaambia cheki nyie acheni hizo stories zenu na mimi ndakuja on Monday. Although yeye kwa statement ya Gaitho ameandika Monday 6th, but as in, kuna mali amekosea hapo hivyo kwa dates, akasema ni aje mimi ndatokelezea on Monday. Sasa unacheki ama karao, swali ni watamngoja afike on Monday, na akifika on Monday akienda atarudi ama ataenda alafu sasa aende ndio wakienda ngana yeye hivyo hiyo time yenye amejipresent. Unanipata? Na pia unajua kuna watu wamekuwa wakisema ati Gaitho ana fight tu kila msee, wase wanasema ati ana work na gava, wengine wanasema mara ni NIS, wengine mara wanaamini anatutetea cha ukweli. So mimi sielewi ni aje bana mambo ya Gaitho, but acha tutegee Monday tucheki itakuwa ni aje. Bana asiende hivyo alafu ikuwe ndio story yake ni hivyo. Although pia naona kuna watu wamebambika. Kwanza wase wenye wanasema ni wagava, sasa wengine wanaenda wanasema ati hata hakuna kushikwa mshikwa, ati ameenda tu kwa hivyo amekalishwa tu mahali, ati watakuwa tu wanabongana. Acha tutegee, but sasa ako free. Next week akijipresent itakuwa ni story poa sana ya kucheki. Juu kuna video fulani alipiga alikuwa amejaa mafuta ile time yenye Joho alisemanga ati kama mbaya mbaya. Kuna video Gaitho aliachilianga alikuwa nakulanga kwa ulikuwa unawatch hiyo video mpaka unasikia ni kama unamhurumia, ni kama hata ni wewe unaweza kujiwa ama namna gani. But sasa unajua Gaitho anasema kuna freedom of speech. Na freedom of speech sasa unajua pia hiyo the constitution pia inasema kuna place inaweza kuwa limited. Sijui ni namna gani juu hata nilisikia Ruto akisema kuna inaweza limit mahali freedom yako inakuja inafikia right yangu. Sasa hapo ndio kuna ends there.